Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika pizza kwa kutumia chuma cha chapati, yani frying pan. Kwa hiyo mahitaji ni unga wa pizza, nyama ya kusaga robo ambayo kwamba imepikwa, na video inayoonyesha jinsi ya kutengeneza huu unga wa pizza na hii nyama ya kusaga. Hiyo video iko kwenye link nitawekea kwenye description box. Alafu pia kuna mayai mawili ambayo kwamba nimeyapiga, tomato moja, pilipili boga moja na tomato sauce kiasi. Kwa hiyo nitachukua kwanza kabisa nitapaka mafuta vizuri kwenye chuma cha chapati, yani frying pan, alafu nitachukua unga wa pizza ni utandaze kwenye hiko chuma cha chapati. Na kiasi cha huu unga itategemea na we mwenyewe. Kama mimi napenda pizza nene, kwa hiyo nitaweka unga mwingi kiasi, lakini kama unapenda pizza nyembamba basi utahakikisha iko nyembamba. Alafu utabandika chuma motoni na ufunike, uweke moto mdogo mdogo. Hapo naona pizza yangu ilipikika sana, lakini haina tatizo. Lakini hakikisha yako haipikiki sana, kama sekunde 30 hivi mpaka dakika 1 itakuwa iko sawa. Na ikishaiva upande mmoja utaigeuza upande wa pili. Alafu baada ya kugeuza upande wa pili hutoiacha motoni, utaiepua ndo uanze kuweka hivi vitu vingine. Kwa hiyo utapaka tomato sauce kwenye pizza yako, alafu utakuja uweke ile nyama ambayo kwamba umeipika. Na kama nilivyotangulia kusema, mapishi ya haya nyama munaweza mukayapata kwenye description box. Kuna link kwenye description box inayoonyesha jinsi ya kupika hii nyama ya kuweka kwenye pizza. Alafu baada ya kuweka nyama utaweka kitunguu maji na pilipili boga ambavyo kwamba ulivikanga na mafuta kidogo. Alafu pia utapangilia tomato juu. Na baada ya kuweka tomato juu kabisa utaweka mayai. Mayai ambayo kwamba umeyapiga. Na baada ya hapo utabandika pizza yako motoni, uifunike, uweke moto mdogo mdogo kabisa. Lakini kitu kimoja ambacho kwamba niligundua ni kwamba njia hii haifai kupikwa na mayai. Kama utatumia njia hii ya frying pan, basi ni vizuri ukitumia cheese, kwa sababu niligundua mayai hayakauki. Ilibidi hii pizza niiweke kwenye oven, niweke moto wa juu ndio mayai yakauke. Kwa hiyo kama utatumia njia hii basi hakikisha unatumia cheese. Kama mnavyoona hapa kuna hii pizza moja ambayo kwamba nimeipika na oven, alafu kuna hii ya frying pan. Kwa hiyo nitaikata muione iko vipi ndani. Ndio kama hivyo mnavyoiona iko sawa, na hii pizza ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia msisahau kunifollow Instagram at Farwat's Kitchen.